إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، بعد يكم حميدي Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba iliyotangulia tulikitaja kipengele cha ad-da'wa ila Allah tabaraka wa ta'ala. Wakati tunataja baadhi ya njia zinazotumika kuielimisha jamii. Jamii inahitaji elimu kuliko inavyohitaji kula na kunywa, kuliko inavyohitaji miundombinu ikiwemo barabara, ikiwemo maji, ikiwemo afya na mengineyo. Jamii hii inahitaji elimu ya kisheria, elimu ya dini kwa idadi ya pumzi zao. Tukaona katika njia za kuielimisha jamii ni taalimu, ni kuifundisha jamii, kupatikane wasomi wenye ilmu wasomeshe wale ambao hawana ilmu. Tukazitaja aya na hadithi mbalimbali, tukalitaja jambo la ad-da'wa ila Allah, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, ni katika wasail za kuifahamisha na kuielimisha jamii. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifanya kazi hiyo. Tulizisoma ayati mbalimbali, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wapatikane watu katika jamii hii tunaoishi au jamii husika, patikane watu watakao waita watu katika kheri, na hakuna kheri iliyokuwa juu kama tauhid, na yote ya kheri basi yatakuja baada tauhid wal iman. Wapatikane watu waamrishe watu mema na wakataze mabaya. Katika mema ni tauhid, katika mema ni as-sala, katika mema ni alhijabu kwa wakina mama, katika mema ni birrul walidaini, katika mema ni kuoa na kuoana, katika mema ni taa ya mwanamke kumtii mume. Wapatikane watu waamrishe watu mema na wakataze watu mabaya. Pia tulisoma hadithi ya Nu'man ibn Bashir inayojulisha hatari ya watu kuto kukatazana mabaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa mfano wa wale waliosimama katika hudud, mipaka ya Allah, kwa maana wakatenda mema wakaacha mabaya, wakaichunga mipaka ya Allah, na wale walioingia katika mipaka ya Allah wakamuasi Allah tabarak wa taala. Mtume akasema mfano wa watu wawili hawa ni sawa na watu waliopiga kura kutaka kuzipata nafasi katika jahazi. Fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, baadhi yao wakapata nafasi ya juu katika jahazi na baadhi yao wakawa chini. Hawa wa chini wakitaka kunywa maji wanapita kwa wale wa juu ili waje watake maji juu. Lakini baadaye wakajiwa na mawazo, lau kama tutatoboa huku chini, hawa chini kwenye jahazi wakajiwa na wazo, kama tutatoboa huku chini tukayapata maji huku chini ingelikuwa ni bora, ili tusiwaudhi waliokuwa juu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kama watawaacha wafanye vile walivyokusudia, basi jahazi litazama na watazama wote, wataangamia wote. Tukaona kuna ulazima wa kukatazana mabaya katika jamii, ni lazima wapatikane watu. Bali subhanahu wa ta'ala yaqul lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israili. Laana hiyo ilitoka katika lisani, ulimi wa Isa, wa Daudi na Isa ibn Maryam. Kwa nini? Kwa sababu ya uasi waliofanya na kwa sababu walikuwa wakichupa mipaka ya Allah. Lakini kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, katika sifa na sababu zilizowapelekea walaaniwe walikuwa hawakatazani mabaya. Ukisoma katika tafsir mbalimbali yaelezewa aya hii kwamba ilikuwa mmojawapo haimzuii jambo la kula na kunywa pamoja na wale wanaofanya munkar. Walikuwa wanakaa pamoja nao, wanakula nao, wanacheka nao, pamoja na maovu wanaoyatenda, walikuwa ni masahib zao.
Jambo hili lilipelekea watu walaaniwe, na yalikuwa ni maovu yale waliokuwa wakiyatenda. Miongoni mwa hayo ni hilo ambalo jambo hili twaliona katika jamii. Sisi tumekuwa ni washabiki wa mabaya. Yawezekana wewe hutendi, lakini washabikia, au wale wanaotenda mabaya wewe ni masahibu zako, huoni tatizo lolote, ukakaa nao ukafurahi nao ukacheka nao, na hali ya kuwa ni watu waovu, watu wabaya. Jambo la da'wa, ibadallah, ni katika mambo muhimu. Uislamu katika njia na sababu za kusimama ni ad-da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya da'wa, na Allah tabarak wa taala akamtaka atangaze, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Qul, sema ewe Muhammad, hadhihi sabili, hii ni njia yangu, ad'u ila Allah, na waita watu kwa Allah, ala basira, na waita watu kwa basira na ilmu na maarifa. Mimi na wale wanaonifuata, watakaonifuata pia katika njia ambao watakiwa waishike ni njia ya da'wa ila Allah, lakini ala basira. Mtume sallam alifanya da'wa na alitakwa na Allah awatangazie watu njia yake ya kuwalingania watu katika dini ala basira, kwa ilmu. Nilisema tukiitazama jamii na uhalisia, wale ambao wana sifa na vigezo vya kufanya da'wa ni wachache. Da'wa inahitaji ilmu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, ala ilmin, ala yaqinin. Waambie hii ni njia yangu na waita watu kwa Allah, lakini ala basira, ilmu. Ukitazama wasomi katika jamii inayotuzunguka, wasomi ambao wana vigezo na ilmu vya kuwaita watu katika njia ya Allah kwa ilmu ni wachache, ni wachache kiasi kwamba inawezekana kabisa katika miji au vijiji, kuna kijiji kizima hakuna mtu mwenye ilmu ya kuweza kuwalingania wenzio. Tulitaja miji mbalimbali ya hii wilaya yetu ya Pangani tu. Nenda Mauya, hisabu vijiji vilivyoko upande huu, tutafuta kila kijiji, kama ni Miseko, kama ni sijui Putini, si vijiji gani vya Mauya, ala kulli tuvihesabu vile vijiji huko kovu kovu, tutafute pale katika huu mji pana mtu msomi mwenye maarifa mazuri sahihi ya kuweza kuwalingania watu katika dini ya Allah. Twende upande huu mpaka tugote Mkaramu huko kwa Msisi, Msisi kwa Msisi ya Pangani, chia kwa Msisi ya Handeni, mpaka Mkwaja huko. Hebu tutafute hii vijiji, ni vijiji vingapi vyenye watu wenye ilmu wanaoweza kuwalingania watu katika kheri, kuamrisha mema, na kilitokea baya waweze kusimama na kusema hili ni baya kwa hujja na bayani. Ni watu wangapi? Huwezi kuwalinganisha na walimu wa shule. Walimu wa shule wapo katika kila kijiji. Watu waliosoma form 4, form 6, yawezekana kila kijiji wapo. Wataalamu wa mboga mboga wako, yawezekana serikali imemwaga watu huko. Mabwana bwana mifugo wako. Kuna watu wa taalamu wa kilimo wapo, yawezekana kwenye vijiji. Wakulima wanaofuga wakawafuata watu hao wanaopatwa na matatizo. Wakiona athari mbalimbali za mifugo na mazao, wako wataalamu. Lakini je, kuna wataalamu wa dini?
Wana uwezo wa kuamrisha watu mema, kukataza mabaya, wakawafundisha watu dini? Jawabu utapata kama wapo ni wachache, na kama kuna kijiji basi vinahesabika. Hivyo kuna haja ya watu kuisoma dini, kwa sababu dawa inahitaji ilmu. Sio dawa hii katika misingi kama vile ya tablighi. Tablighi wao ule ni utaratibu tu wamewekewa na Maulana Eliasa. Hii tablighi ni kundi limeanzishwa na bwana mmoja anaitwa Maulana Eliasa. Japokuwa ni watu wa talbis, wakisema hivi wanakuambia dawa imeanzishwa, kufikisha dawa kumeanzishwa na Maulana Eliasa. Hii si kazi ya mtume. Sisi tufahamu kwamba mtume amefanya dawa, lakini si kwa utaratibu wenu. Huo utaratibu huo wa kutoka hali ya kuwa hamtaki kusoma. Watazame matablighi hapa wilayani tu, shekhe wao nani? Twende hapa wilayani tu, shekhe wao nani? Shekhe wa matablighi anawasomesha dini nani? Hawana. Harakati zao wanazifanya, mara msikiti wa Mwanasukari mitaa juu, mara hapa na msikiti wa vyoo za kuwakuta, mara wamekuja watu wao wanakusanyika kusanyika, kapita msikiti huu siku tatu, kutoka msikiti huu akaenda msikiti ule. Lakini nani shekhe wao anawasomesha dini? Tizameni vijana wao hapa mjini, nani ana maarifa, ana ilmu? Dawa yao haikujengwa katika msingi wa ilmu. Ni kikundi tu kina utaratibu, ukikubali kutoka basi unatoka siku tatu, mwisho 40, miezi minne basi. Na ule utaratibu ukiufuata basi utakuwa kwenye kundi unasajiliwa. Ni kijikundi, ni uhizbia, ni kichama fulani, chama fulani hivi cha kidini. Dawa inahitaji ilmu, na dawa ina mambo ya kipaumbele au waliyat. Mtume sallam alipompeleka Muadh kwenda katika mji wa Yaman, lamma ba'atha Muadhan ila al-Yaman, Mtume alipompeleka Muadh katika mji wa Yaman alimwambia, innaka ta'ti qauman ahla alkitab, wewe unawaendea watu wa kitabu. Watu unawaendea kule ni watu wa kitabu. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Wewe unakwenda kwa watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, jambo la mwanzo la kuwaita watu ni tauhid. Jambo la mwanzo la kuwalingania ni shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah. Tizameni hao walinganizi, mlitangaziwa hapo, wamekuja watu walinganizi wa kimataifa, pana mtoto wa ajabu. Tizameni dawa yao ilijikita katika msingi gani? Bali watu waliambiwa waokote nyayo zao kwa vitambaa vyeusi. Yani watu baada ya kuwalingania watu katika tauhidi, kuwatoa katika shirki, wanawarudisha katika shirki. Ndio maana sisi tunawapiga vita hawa, si kwa sababu ya husda. Waache wachukue hela za watu, tutakwenda kujua yaumul qiyama. Wala si hatuna wivu na hela. Inawezekana kabisa wala hawatuwezi kimaisha wengine. Sisi tuhangaika, tutapata riziki zetu. Hatuna wivu wa mali au hela wanazowaibia watu. Wivu wetu ni kuirudisha jamii katika shirki na dalala na upotevu. Dua za ndizi sijui fungua maji huko, hakuna mambo haya. Dua maalumu hii, dua ya 5,000 10,000, dua zinaombwa annex. Dua zinaombwa katika ukumbi ambao ukumbi huo huo wapigwa disco, ukumbi huo wa siasa, ndio wenyewe mwenda kama muomba Allah. Dua gani? Dawa ambazo hazikujikita katika msingi wa tauhid, kuwaita watu katika shahadatu an la ilaha illa Allah, wakamuelewa Allah, wakaijua haki ya Allah tabarak wa taala, wakajua tauhidi ni nini, wakajua shirki, wakaepuka shirki. Dawa hizo ni dawa fashila, ni dawa za batili ambazo zimefeli. Dawa za wanaharakati toka waanze waje humu, mara Saidi Joni, mara Sheikh Sharif Al-Mindiri, mara Sheikh Sharifu kadha, mara Sharifu huyu, uongo na utapeli. Lakini ukitazama dawa zao hazina msingi wa tauhid, hazina msingi wa kuita watu katika sunna na kupinga bid'a. La, hivyo hivyo dawa za matablighi hakuna msingi huo. Wakija msikitini utakuta tu akianza kijana, mafanikio yetu hapa duniani Kaburini na milele kesho akhera ni kufuata dini kama. Alafu atazungumza baada ya swala na dua, patakuwa na mazungumzo ya imani. Akianza kuzungumza, ndugu zangu Waislamu, Allah ameumba mashehe. Mashehe Allah ameumba. Allah amekuumba wewe mashehe. Mashehe Allah amekufanya kuwa ni mwanadamu mashehe. Mashehe Allah angetaka angekufanya kuwa mende huko chooni mashehe. Lakini Allah amekufanya ni mwanadamu mashehe. Mashehe mwanadamu huyu hana thamani mwanadamu isipokuwa kwa dini mashehe. Na dini mashehe inahitaji fikra mashehe. Kama vile mwanadamu alipigwa na joto akapata fikra ya feni, basi mwanadamu anahitaji fikra pia katika dini. Yaani mazungumzo atazunguka humo. Kwa hiyo kwa ajili hiyo hapa msikitini pana kundi mashehe. Wamemaliza. Hawawezi msikiti huo kama kuna jambo lolote ovu wakalikataza, kama kuna bid'a wakakataza, hawana. Hawezi kusema hii shirki, hii ni tauhidi, hawawezi, sababu wanasema kufanya hivyo utafarikiana na jamii. Ndio maana toka kazi na dawa ya matablighi ianze, hawajawahi kuvunja shirki yoyote katika miji. Hawajawahi kuwaita watu katika tauhidi wakawa ni muwahidun. Faswahia msikiti una kaburi na vijana wa matablighi hawatoki. Kaburi ndani ya msikiti. Hawezi kukataza maovu. Hawana ujasiri ya dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa jasiri akikataza shirki, akiwaita watu katika tauhid, mpaka watu wakaudhiwa, wakafikia watu kuhama. Wao wanasema hawataki kugombana na jamii. Ndio maana matablighi misikiti yao ni watu wa bid'a tu, hawagombani na mtu, gombani wala hawakatazi hili baya, wala hawataji madhara ya umma, yani maradhi ya umma, wazungumzi maradhi ya umma, amradhi al-umma usiguse. Hizo sio da'wa. Ndio maana la yusminu wala yughni, da'wa yao la yusminu wala yughni min juu. Hawana zaidi ya kuwatoa watu, wakiwatoa mtaani wakiwaingiza, basi mtu anakuwa sufi tu, funge vilemba na nini kadha hivi basi. Lakini wengi wao wana bughdha na sunna, na huwezi kuwakuta wanaswali misikiti kama hii yetu, sababu hii ni misikiti ya sunna. Wao sio watu wa sunna, ni watu wa bid'a. Sio kuja tu kupita na kundi lao akuswali ni ngumu sana. Misikiti yao ni hii hii, wahangaike misikiti ya bid'a yenye makaburi kadha basi. Hawa pia hawawezi kunufaisha jamii. Ni lazima kuwe na watu watakaosimamia dawa, wakaita watu katika tauhid. Madhahiri za shirki ni nyingi, miji na ngoma za shetani hii. Hamuoni ngoma za shetani na vilinge humo? Nyie mwashuhudia vijana wa masokoni pakipigwa ngoma ya shetani hapa katika kilinge hichi cha karibu ya msikiti wetu, wanatoka na mapembe na kupita masokoni humo, na huku wameshika pembe, wamejifunga nguo nyeupe na nyeusi, vitambaa vyao. Nini? Nini? Madhahiri za shirki dhahira. Ni msikiti gani uliosimama kuyapinga haya? Ulishawahi kusikia msikiti wa BAKWATA? Ulishawahi kusikia msikiti gani wakasimama wakayazungumza haya kwa ukali? Hapana. Ramba ramba wamekuja katika miji humu, unaitwa ramba ramba na watu wa kuzuza. Kila nyumba wapita, mara mashule ya Funguni huko, mara wameingia Gombero, kuna kitu kimetoka shule ya Funguni kimekuja Gombero, watu wa jambio. Nani anayesimama kuyapinga mambo haya ambayo ni shirki ya wazi? Hakuna. Ni watu wa sunna. Mimbari hii imepambana na mambo ya shirki na bid'a mpaka tumetiwa ila mbaya katika miji, kwamba hao huyo hao kazi yao kutukana watu tu, huyo habari yake kusema habari za watu tu. Mnataka tuseme habari za mbuzi? Mnataka tuzungumze habari za ng'ombe hapa? Watu wakikatazwa wananuna, hawataki kuguswa mambo yao, lakini ni lazima wapatikane watu waamrishe watu mema, wakataze mabaya. Minkari inazidi kila siku. Minkari katika harusi, harusi zimekuwa za ovyo kabisa, magoma, mataarabu, watu kwenda uchi kuonyesha mapambo yao wakina mama. Mambo ya maovu yamekuwa dhahira ya wazi katika mjitama. Pombe zinanywa ovyo, watu wanakunywa pombe, liwat. Kuna vijana kazi yao ni kuwalawiti wanaume wenzao, na kuna wanaume kazi yao kulawitiwa. Miji imekuwa ina madhambi kwa kiasi kikubwa. Ni lazima wapatikane watu Bila ya hivyo jamii ikiangamia wataangamia watu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Yoyote katika nyinyi atakayeona munkar basi auzuie au kuuondoa au kuubadilisha munkar kwa mkono wake. Atakayeshindwa atumie ulimi. Huu ni wajibu wa kila mtu kwa kadiri atakavyouona munkar na maarifa aliyokuwa nao ya kujua kwamba huu ni munkar. Tumia mkono wako ukiwa una nafasi hiyo, kama ni mtawala, kama ni mwalimu kwa mwanafunzi, kama ni mzazi kwa mtoto, kama ni sayyidi kwa mtumwa wake, tumia mkono wako. Nafasi hiyo hauna kwa sababu ya misingi mbalimbali. Nikifanya hivi mimi itakuwa si sawa, naweza kupelekwa mahakamani au polisi, naweza kupata kesi. Hapana, nafasi hiyo sina ya kutumia mkono. Tumia ulimi, zungumza, bwana, hili baya, hii ni haramu, hili ni kosa. Tumeshindwa hata kusema, hatusemi kabisa. Wanaosema ni watu wachache, na wanaosema pia wabughudhiwa, yani wanaosema pia hawapendwi katika mujitama, wapigwa vita kwa sababu huyu asema mambo ya watu, huyu akataza. Lakini jambo la mwisho kabisa huwezi kusema ni kuchukia. Hebu jitahidi, kwa kiwango gani unachukia mambo maovu? Kama una rafiki yako ana mambo maovu, umechukia, umeshindwa kwa mkono wako, umeshindwa kumwambia, umechukia. Itazame nafsi yako. Ni lazima tupambane na minkar katika mujtama. Aqulu ma tasma. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, da'wa inahitaji ilmu. Da'wa inahitaji ilmu. Madaia, maduati wanahitaji elimu, wasome, wazidi kila siku kusoma ili waweze kuwaita watu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah anamwambia bwana mtume na awaambia wafuasi wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hilo, lingania kwa hikma, lingania kwa Allah, waite watu kwa Allah kwa hikma. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ita watu katika njia ya Mola wako kwa hikma. Hikma ni ilmu. Yu'ti al hikmata man yasha wa man yu'ta al hikmata faqad utiya khayran kathira. Hikma ni ilmu, tumia ilmu kuwaita watu. Lakini kadhalika wal mau'idha al hasana, mawaidha mazuri. Mawaidha ni qala Allah qala rasul. Kama hukusoma huwezi kutoa mau'idha alhasana kwa watu. Ndio maana utaona wale matablighi wamefeli. Anakisimama atashika kitabu, Nabii Musa al-Ash'ari amesema kwamba, na kama Kiswahili hakujifunza kusoma vizuri basi atagwaya. Hata wale watu hawana mvuto naye kwa sababu hawana elimu. Kitabu walichopewa ni kimoja kilichotungwa na mashehe zao wa lile kundi, kwa akisome kitabu kile kile. Hawezi siku akaja leo tunasoma tafsiri ya Qur'ani aya fulani msikitini tupate faida. La, ule ni utaratibu wa wenye kundi, lazima kitabu kiwe ni hicho hicho wasomee watu. Kwa anaelekezwa na amiri, utasimama wewe utasoma hapa basi. Hana aya, hana ahadithi ya Rasul, hana aqwali sahaba, kwa sababu hana ilmu. Hawana ilmu, hawasomi, hawasomeshani. Elimu ni kitu muhimu, tukiwa tusimamie ilmu, watu wasome. Jambo la pili, dawa yahitaji mali. Enyi mlioamini, sikufahamishini juu ya biashara, biashara ambayo itakuokoeni na adhabu yenye kuumiza. Biashara hiyo Allah akaifahamisha, kwanza mumuamini Allah na mumuamini mtume wake. Tu'minuna billahi wa rasulihi, mumuamini Allah na mtume ili mpate kufanikiwa katika hiyo biashara. Mumuamini Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mpigane jihadi.
Mpambane, mtoe juhudi zenu katika njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Kufanya hivyo ni bora ikiwa nyinyi mnajua. Mali inahitajika katika da'wa. Huu msikiti mnauona umesimama ni mali. Hivi vipaza sauti ambazo spika leo kuna watu wanazisikia, kuna wengine wafaidika, kuna wengine wachukia, kuna wengine wanuna, kuna wengine wabadilika, kuna wengine wazidi katika shar, kuna wengine hizi spika au sauti wakisikia wazidi katika shar. Nasallallahu salamata alafia. Hizi spika zimenunuliwa ni mali. Mkiona vitabu watu wanasoma vitabu vya uzwa ni mali. Hizi taalimu madrasa zinaojengwa watu wakasoma ni mali. Dawa inahitaji watu wafikiwe. Watafikiwa vipi watu katika vijiji mbalimbali kama hakuna mali? Tizameni miradi ya mbu, miradi ya malaria. Miradi ya malaria ina gari tena Land Cruiser. Land Cruiser zile kazi yake ni mbu, yani subhanallah. Yani malaria ishi yake ni mbu. Mbu amekuwa ni sababu ya kutolewa magari. Wataalamu wana magari ya kwenda vijijini kwa kampeni ya kupambana na malaria. Tizameni wanasiasa ikifika wakati wa kampeni, wana gari, wanapita kila kijiji. Bali watu wananunua magari kwa ajili ya kuweka mziki, sababu kampeni zao zinazorota bila mziki. Kampeni za batili hazina mafanikio, ndio maana watu wanaweka mziki na wanamziki ili wawavute watu, sababu hii ni jamii, jamii ya mziki, jamii ya ovyo inaoshawishiwa na waimba mziki wa katika viuno. Jamii hii inashawishiwa na wakatika viuno na wavaa cheni. Ndio jamii hii, yani jamii ya ovyo fulani hivi. Kwa ikidanganywa na wale watu, kwa jamii wafuata wanamuziki. Tizameni magari makubwa yana mziki mkubwa kwa sababu ya kampeni, watu wafikisha sera zao kwa watu. Dawa haihitaji magari. Dawa haihitaji pikipiki. Dawa haihitaji laptop watu wakaandika wakaprint vitu. Dawa inahitaji mali. Ni watu wangapi wanaotoa mali zao katika dawa? Ni watu wangapi wanaojitoa kwa mali zao na nafsi zao? Watu watafikiwa vipi? Lakini kuna watu wana uwezo, atanunua gari yake, gari ya mke, gari ya watoto, gari ya mfanyakazi, lakini wallahi anaona uchungu kumpa mwalimu au shekhe gari, aona atafaidi sana. Wako watu namna hiyo. Shekhe gari ya nini bwana, mtu anauliza. Na ukiendesha gari utaonekana shehe sharobaro ana anasa. Leo gari ni anasa. Hivi bwana Mtume angefikaje Tabuk kama hakuwa na vipando? Aya zimekuja, watu wanarudi wanalia, wamekuja mbele ya bwana Mtume, Mtume amekosa wanyama, sababu wakati huo vipando wale wanyama ndo usafiri wa kufikia katika miji. Hakuna magari wala ndege, ni farasi na ngamia, au watu wanapanda punda. Kukosekana kwa vipando, kuna watu hawakwenda katika jihad. Jihad ilikuwa inahitaji vipando. Watu wanasafiri kwenda Tabuk, watu wanakwenda huku, lakini kuna wanyama. Mpaka ikafikia katika moja ya vita, vyakula vimeisha, likaja wazo tuchinje katika wanyama hawa. Moja katika masahaba akamwambia Bwana Mtume, tukichinja wanyama tutapata vipi? Tutapungukiwa vipando, na ndio usafiri huu wa kwenda huko na kurudi. Waonaje wewe ukaomba dua kwa Allah vile tulivyokuwa navyo, ukakuombea dua ya baraka? Hii likawa ni wazo bora. Atandikeni hapa kimswala, tutandikwa hapa, haya, ekeni vyakula vyenu, ekeni vinywaji. Bwana Mtume akamwomba Allah, na Mtume alikuwa akimwomba Allah baraka, maana watu watakula mpaka watasaza havishi. Akamwomba Allah, watu wakaendelea. Leo mnaona watu watakwendaje Mauya? Yani kwa miguu utoke hapo wenda Mseko, wenda fanya dawa kwa mguu. Ni nani mwenye mawazo haya? Kwamba mimi katika kuhangaika kwangu nikipata uwezo basi nitanunua gari hii kwa ajili ya dawa isaidie watu. Nani mwenye mawazo haya? Lakini tembeeni, achia wakati huo, nendeni huko katika miji, hasa miji ya Waarabu. Sio shekhe mpaka muadhini ana gari. Muadhini wa msikiti kuna parking yake, hii ni ya muadhini. Watu wanafanya dawa, markaz hazina gari. Tumesoma sisi Yaman, ile markaz ina gari, gari ya shekhe, tena ni Hilux double cabin, hii ni ya shekhe.
Nyuma inakuwa ina sehemu ili walinzi wapande wailinda gari ya Sheikh. Kuna mabasi ya kwenda katika dawa. Kifika Alhamisi na Ijumaa, siku ambayo hakuna taalim markaz, watu wanakwenda vijijini kuwalingania watu, mabasi, magari yanakwenda. Ndio maana wenzetu wako mbali sana. Dhahira za nchi za watu katika dini ni dhahira nzuri ukilinganisha na humu, huwezi kuifikia jamii. Lakini wenye mali wako wana mali, kuna wengine wana mali wanawapa tu machawa magari na kadha. Wengine wana mali wananunua magari kwa sababu ya siasa tu. Hili ni gari sababu la kuwekea mziki tu kwenye siasa. Kuna watu wananunua magari wananunulia timu za mpira. Kuna watu wametoa mali zao wananunulia timu za mpira magari. Lakini dawa, ukiweza taka kusafiri kwenda sehemu hamna gari, na kuwazima pia mtu kutoa gari yake kama vile wamua ugoya wa pua, namna anavyosikia uchungu. Ibadallah, dawa inahitaji elimu, inahitaji mali na mingine mbalimbali. Utaendelea kuyataja katika hutuba zijazo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.